Inawezekana fatwa itakayotolewa pale kwa msimamo wa madhehebu yako itakuwa hukuridhika, na hilo linawezekana. Katika nchi mbalimbali inakuwepo tofauti hizo za kimadhehebu, lakini nchi huwa inachagua, inapitisha hukumu zake katika mahakama ya kadhi kupitia madhehebu gani kwa sehemu kubwa. Ukienda Saudia watakuhukumu kwa madhehebu ya Hambali. Ukienda Misri kwa sehemu kubwa utahukumiwa kwa madhehebu ya Kishafii. Ukienda Omani kwa sehemu kubwa utahukumiwa kwa madhehebu ya Kiibadhi. Hivyo ndivyo inavyokuwa. Haimaanishi Omani yote ni Waibadhi, haimaanishi Misri yote ni Mashafii, haimaanishi Saudia yote ni Hambalia. Ukienda Iraki vivyo hivyo utakumbana na madhehebu ya Kihanafi. Haimaanishi kwamba watu wa kule wote ni Mahanafia, lakini ule utawala ndio unaokuwa sisi hapa tutahukumiana kwa madhehebu haya. Sasa hili zogo linalotokea hili ni kwa sababu ya watu kuto kujitambua. Kama unataka kuhukumiana kimadhehebu yako, mtahukumiana katika msikiti wenu, lakini mkisha kufika ofisi ya kadhi pale, haiwezi kusema kwamba wewe madhehebu gani ya Hambali wewe, ngoja tutafute madhehebu ya Kihambali hili wanahukumuje. Hapana, huwa hawafanyi hivyo. Na hilo ndiyo tatizo tulilonalo katika masala ya miezi, tulilonalo katika masala ya talaka. Nyinyi huku chochoroni mnaweza mkaambizana talaka tatu za pamoja si talaka tatu, lakini je, mahakama ya kadhi Zanzibar msimamo wao ukoje? Msimamo wao talaka tatu za pamoja ni talaka tatu. Kwa hivyo huwezi kwenda kuhukumiwa kule alafu ukarudi kwa shekhe wako huku Makame Mjaka akakwambia hizo hazikuswihi, mimi nakwambia hii ni talaka moja. Hilo haliwezekani, utaratibu hauendi hivyo. Kwa hivyo inshallah ili tulielewe. Kwa hivyo wenzetu masahaba alhamdulillah walikuwa wanapokwenda wanachukua hukumu karibu yake, tunasema mbichi, ndio kwanza inakuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anna rajulan qala, mtu mmoja alisema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah. Maneno anayouliza huyu bwana ni makubwa sana, maneno ambayo kila mmoja anatakiwa ayazingatie sana. Kitabu chetu hichi sio kitabu cha kwenda kutoa fatwa. Kitabu chetu hichi ni cha utekelezaji wa mambo yatakayokufanya upande daraja kwa Allah. Hichi sio kitabu cha sheria, labda nitatia udhu namna gani, labda udhu unatenguka namna gani. Sio kitabu hiki. Hichi kitabu ni kitabu cha ibada. Kwa hivyo tunachokisoma maana yake kinataka kutekelezwa. Kwa hivyo masuala kama haya lazima tuwe makini sana.